Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Nilimwita Mheshimiwa Ali Mohamed Kasinge, wakati huo Mheshimiwa Ramadhani Ighondo Abed na Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane pamoja na Mheshimiwa Kasalali Mageni wanajiandaa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa kunipatia nafasi ya kuchangia bajeti ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, nikianza kwa kumpongeza mwenye ofisi yake kwa maana ya Mheshimiwa Rais, lakini pia nikipongeza wanaomsaidia kwa maana Mheshimiwa Waziri wa Nchi kaka yangu Simbachawene, tuna imani kubwa na wewe waziri senior. Mjomba wangu Ridhiwani Kikwete, tuna imani na wewe, ni mweledi katika eneo ambalo Mheshimiwa Rais amekupa majukumu hayo. Lakini nitakuwa ni mchoyo wa fadhila nisipompongeza mtangulizi wa Mheshimiwa Simbachawene, dada yangu Jenista Mhagama. Amefanya kazi ambayo imeacha legacy katika wizara hii. Niungane na wenzangu ambao kwa kweli tulikuwa tunaikumbusha serikali kuwafikiria wale ambao waliondolewa katika utumishi wa umma kwa sababu zisizokuwa na ulazima wowote. Mheshimiwa Jenista Mhagama amefanya kazi kubwa, asilimia kubwa wamerudi. Na kwa sababu kauli ya Mheshimiwa Rais anasema kazi iendelee, niombe Mheshimiwa Simbachawene endeleza pale ambapo Mheshimiwa Jenista ameachia. Wapo wachache ambao wamebaki, ikiwemo wale ambao walikuwa na qualifications za darasa la 7. Naomba Mheshimiwa Waziri shughulikie warudi katika utumishi wa umma kwa sababu ilikuwa ni haki yao. Baada ya pongezi hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nianze na eneo la ajira. Wachangiaji wengi wamezungumzia katika mfumo ule wa central government kwa maana ya ajira ambazo zinafanywa na Secretariat ya ajira katika utumishi wa umma. Mimi labda nianze na ajira ambazo zinafanywa na mamlaka za serikali za mitaa ambayo kimsingi zimekasimiwa na Secretariat ya ajira katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ajira ambazo zinafanywa na mamlaka za serikali za mitaa ni za kisheria, lakini sheria hiyo inawataka watu wa Secretariat ya ajira wasimamie mchakato wa mwenendo huu. Lakini mimi mwenyekiti, nieleze masikitiko yangu kwamba usimamizi wa mchakato wa ajira unaofanywa katika mamlaka za serikali za mitaa unatuondelea imani sisi tunaotoka katika mamlaka za serikali za mitaa. Bado tunahisi kwamba kuna viashiria vya ubaguzi, kuna viashiria vya upendeleo na kuna viashiria vya kuonea watu wa mamlaka za serikali husika. Nikianza na case study kutoka katika halmashauri yangu ya wilaya ya Kilwa, michakato kadhaa ya ajira imefanyika karibu mitatu nyuma kutoka sasa, lakini hata wale wenye sifa za msingi wanaotoka katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa wamekosa kupata ajira kwa kisingizio tu kwamba hawakufaulu mtihani. Mwenyekiti, hapa kuna jambo la kufanyia kazi serikali, na nitoe kama wito au ushauri kwa serikali kwamba hebu tukachunguze ajira tatu zilizofanywa kwa mfululizo katika halmashauri ya Kilwa, kama zilibase on merit, kama sheria zilizingatiwa na kama weledi ulitumika katika mchakato wa ajira huu. Jambo la kusikitisha zaidi ni kwamba watumishi wale ambao ni wakazi wazao wa halmashauri wanapokuja katika mitihani ya practical wanafanya vizuri, lakini inapokuja katika theory wanaonekana wamefeli. Watumishi wanaotoka nje ya Kilwa wanapokuja kwenye theory wanafanya vizuri kulikoni? Na hii kama ni bahati mbaya, kwa nini iwe ni bahati mbaya au by accident ya mfululizo wa ajira tatu mfululizo, hata mmoja hapati? Hata wale watumishi ambao mwenyekiti wamekuwa wakijitolea pale, kwa mfano hata kada ya madereva tu wanakosa ajira, sifa za msingi wanazo. Mwenyekiti, hili ni jambo la kufanyia kazi serikali. Nimetoa ushauri kwamba likafanyiwe kazi kabla sisi Mamlaka ya serikali za mitaa, kwa maana mimi diwani mmojawapo kwa halmashauri ya wilaya ya Kilwa na madiwani wenzangu hatujachukua hatua. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika stahiki za watumishi. Hapa nitazungumza watumishi waliopo katika utumishi wa umma na wastaafu, pamoja na juhudi ambazo serikali imeendelea kuzifanya, lakini bado katika eneo la matibabu, masomo, likizo, malimbikizo ya mishahara na disturbance ya allowance kwa wastaafu bado imekuwa ni kizungumkuti katika kuhakikisha kwamba watumishi hao wanapata stahili zao. Nitoe mfano mwenyekiti, kwa wakadhia ambayo imekuwa ikiwakumba wastaafu. Ninayo orodha ya wastaafu waliostaafu katika halmashauri ya wilaya ya Kilwa tangu mwaka 2018 mpaka leo. Mwenyekiti, ninasikitika kusema kwamba hawajalipwa mafao yao ya kustaafu. Kulikoni? Na nikiwataja kwa uchache wao hapa, angalau kwa mfano tu, kuna mwalimu mstaafu Omar Mcheluya, kuna mwalimu mstaafu Hadija Bungurumo, kuna mwalimu mstaafu Salma Kaisi. Tangu 2018 mpaka leo hawajalipwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha. Wakati wengine hebu tuuvae uhusika. Just imagine kwamba ni wewe ndio umetumikia nchi hii kwa weledi, kwa mapenzi makubwa, tangu 2018 umestaafu mpaka leo hujalipwa. Hii ni kadhia mwenyekiti, lazima serikali ifanye jambo hapa. Lakini mwenyekiti, pamoja na hilo niseme tu kwamba mifuko ya pensheni, na hapo kwa pekee wake nazungumza mfuko wa PSSSF, imekuwa ikichelewesha mafao ya watumishi wastaafu. Hebu serikali ichukue hatua katika eneo hili. Mstaafu anastaafu miaka 5 nyuma, anakaa tu, anahangaikia tu. Hii kwa kweli mwenyekiti ni jambo ambalo linasikitisha. Baada ya hapo mwenyekiti, nije katika madaraja. Nishukuru serikali ya awamu ya 6 imeweza kupandisha madaraja watumishi, lakini kitu ambacho ninaomba kuikumbusha serikali ni kwamba zoezi hili halikufanyika kwa umakini tulioutarajia. Kilichofanyika ni kwamba watumishi ambao pengine kwa miaka 5 na kidogo hivyo hawakupandishwa vyeo, wakapandishwa kwa mkupuo. Tafsiri yake ni kwamba kwenye eneo la utumishi wa umma tunakosa ile dhana ya seniority. Mtumishi ambaye alikuwa wa kwanza kuajiriwa anajikuta yuko daraja moja na aliyefuatia kuajiriwa. Hii mwenyekiti, itakuja kuleta athari kwenye utaratibu wa kustaafu na kwenye taratibu za mafao. Nitoe ushauri, pamoja na kwamba serikali imefanyia kazi eneo hili, ushauri wangu ni kwamba ikapitie, ikafanye review ya taratibu zote za upandishaji wa madaraja ili kila mtumishi akae kwenye daraja lake. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala la motisha kwa walimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko nyuma tulikuwa na kitu ambacho kwa walimu kilikuwa kinaitwa teaching allowance. Hatuelewi kwa nini serikali imeondoa teaching allowance. Nadhani serikali ambayo ilikuwepo wakati huo iliweka teaching allowance kwa walimu kwa kuzingatia uzito wa majukumu ya kazi ya walimu. Na hapa nikumbushe tu kwamba mwalimu pamoja na kufundisha, ambao watu wengi tunadhani kwamba kazi yake ni kufundisha tu, ana kazi kubwa ya kuandaa mpango mzima wa ufundishaji wa mwaka au muhula mzima ambao kiualimu unaitwa scheme of work. Lakini mwalimu ana jukumu la kuandaa lesson plan. Mwalimu ana jukumu la kuandaa teaching aid. Utaona walimu kama watoto hivi wanacheza, wanaandaa midori midori, ndio kazi ya mwalimu na anaifanya nje ya muda wa kazi. Walimu wana kazi ya kuandaa lesson plan, na sasa hivi wameongezewa kitu kinachoitwa KPI. Hii load kubwa yote hii, kwa nini mwalimu asilipwe teaching allowance wakati watumishi wengine wanalipwa kinachoitwa responsibility allowance, ration allowance, on call allowance? Why mwalimu? Mwenyekiti, nalizungumza hili kwa masikitiko makubwa. Tutunze heshima ya walimu katika nchi hii. Viongozi wetu wakubwa katika nchi hii wamekuwa ni walimu.
Taarifa.
Kwa nini hatumheshimu mwalimu?
Taarifa.
Viongozi wetu wakubwa katika nchi hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekuwa ni walimu. Baba wa Taifa ni mwalimu. Mzee Ali Hassan Mwinyi ni mwalimu. Hayati Magufuli ni mwalimu. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wa sasa hivi ni mwalimu. Kwa nini hatutunze heshima ya walimu? Spika wa Bunge ni mwalimu. Tutunze heshima ya walimu kwa kuhakikisha kwamba walimu tunawatendea haki. Nakumbushwa hapa kwamba waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu ni mwalimu. Lakini pia nakumbushwa kwamba waziri wa elimu ni mwalimu.
Nakumbusha pia waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu mwingine ni mwalimu. Sasa ndugu zangu, kwa nini hatuwatendei haki walimu?
Asante.
Rudisheni teaching allowance kwa walimu. Haya masuala ya kwamba performance, key performance na nini na nini hayana mpango wowote.
Asante sana.
Mwezeshe mwalimu. Toa motisha kwa walimu, elimu itapanda katika nchi hii. Nazungumza haya mwenyekiti kwa masikitiko makubwa. Nimesahau hata naibu waziri wa mambo ya ndani ndugu yangu Abdalla Sagini, Jumanne Abdalla Sagini ni mwalimu.
Taarifa, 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 taarifa.
Mheshimiwa Ally Kasinge, Mheshimiwa Ally Kasinge, muda wako ulikuwa umekwisha.
Oh.
Kwa hiyo lakini kwa mamlaka nilionayo na kuongeza dakika nyingine moja ili uweze kumalizia. Na pengine ufahamu pia na kiongozi wa mhimili huu pia ni
Ni mwalimu. Sasa nitoe ushauri wa bure na wa nia njema. Hatuzungumzi kwa namna ya kufurahisha bunge, lakini ni ushauri wa bure na wa nia njema. Hebu tutunze hadhi ya mwalimu katika nchi hii. Rudisha teaching allowance kwa walimu. Ufaulu utaongezeka kwa kumwezesha na kumpa motisha mwalimu na si vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwa kuniongezea muda, na wewe utawekwa katika alama ya kumbukumbu kwamba ulimwongezea muda mbunge anayechangia hotuba hii kwa kuhakikisha kwamba walimu wanapewa fursa ya kusikilizwa, na haya yakifanyika tutakuweka katika kumbukumbu. Wekeni alama, Mheshimiwa Simbachawene, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, wekeni alama kwa kuhakikisha kwamba mnarudisha motisha kwa walimu. Asante sana, naomba kuona hoja.